Usipoijua neema ya mtu aliyobebeshwa na Mungu, unaweza ukampoteza yule mtu, afu kumbe ndo amebeba funguo za baraka zako. Narudia tena, usipojua neema ya Mungu aliyombebesha huyo mtu aliye karibu yako, unaweza ukajikuta umemtupa, umempoteza yule mtu, kumbe ndo aliyebebeshwa funguo ya baraka zako. Kesho ya mtu anayejua ni Mungu peke yake. Unaweza ukamdharau kisa leo hana kazi, hana connection ya kumfanya apate kazi, hana pesa ya kuvaa mavazi ya gharama, hana perfume ya kupuliza anukie kama wengine, hana gari la kutembelea, wala hana nyumba, hata chakula hana, na ukajikuta umemdharau mpaka umemtupa. Lakini je, unaifahamu kesho yako? Na je, unaifahamu na kesho yake? Kesho ya mtu anayejua ni Mungu peke yake. Siku moja kuna familia moja walimpoteza mtu anaitwa Yusufu. Ukisoma Mwanzo 37, walimpoteza bwana mmoja anaitwa Yusufu. Kisa alikuwa anaota ndoto za baadaye, wakimwangalia sasa wanaona hana kitu, wakalazimika kumuua. Mwisho wa siku wakatangaza amekufa kwa sababu alimtupa kwenye birika. Lakini wale wale baada ya miaka mingi njaa iliwakumba mahali, na yule waliomtupa alienda akafanyika baraka, akatatua janga la njaa kule. Wakalazimika kutoka nchi yao waende kule wakajinusuru, na wakamkuta yule ndio mkubwa pale. Unaweza ukaipoteza neema ya mtu kwa kutokumjua. Kuna watu wanafukuzwa na watu wanakataliwa, sio kwamba wale watu ni wabaya, neema zao hazijaonekanika. Nenda kasome kitabu cha Samueli wa kwanza 16. Wakati nabii Samueli anaenda nyumbani kwa Yese, Yese alikusanya watoto wanaowaona ni wema, ni bora, na akamsahau mtu mmoja anaitwa Daudi polini. Alikuwa anachunga ng'ombe, alikuwa anachunga kondoo, anachunga mbuzi kule. Lakini kumbe lengo la Samueli kufika pale nyumbani lilikuwa linamfuata huyo huyo ambaye amemuona hana thamani. Na hata baada ya nabii kusema pitisha watoto wako, Yese alianza kupitisha watoto wanaowaona kwa macho ya kawaida kwamba hawa wanafaa, hawa wana thamani, hawa wana elimu, hawa ni magiant. Lakini Mungu alimwambia Samueli, Bwana haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Wanadamu wanaangalia nje, Mungu anaangalia ndani. Chunga usije ukampoteza mtu, kumbe yule mtu anabeba hatima yako. Usije ukamfukuza mtu, ukamtupa mtu, ukapoteza baraka, ukapoteza neema. Kuna watu ni uzao wa Mungu, akikusogelea yule na mvua za baraka zinakunyeshea. Kuna watu ni uzao wa baraka, akikusogelea yule neema kutoka kwa Mungu inakuangukia. Kuna watu wana kibali, anapokuwa karibu na wewe akiongea maneno mawili matatu, mbingu zinaitika, zinanyesha mvua ya baraka kwako. Chunga usimpoteze mtu kisa hana kitu leo. Usimtupe mtu kisa leo anaonekana wa kawaida. Iangalie hatima ya kesho yake. Pengine leo hana kweli, lakini kesho yako inategemea mikono yake. Yesu akubariki sana. Jifunze kuheshimu watu. Nimesema kuna watu ni uzao wa baraka, wakikusogelea maisha yako yanabadilika. Waswahili wana msemo wao, wanasema ukitembea na mwizi na wewe unakuwa mwizi. Ukikaa karibu na waridi, ile harufu ya waridi na wewe itakupata, utanukia. Kumbe kuna watu ukiwa nao karibu na wewe neema ya baraka inakutembelea. Kuna wamama leo wanajuta ni kwa sababu walikataa wanaume huko kipindi cha nyuma, kisa kuwaona hawana pesa, hawana kazi, hawana mwelekeo, lakini wakasahau Mungu ndo anaijua kesho ya mtu. Sasa hivi Mungu amewabariki wale, wanaanza kuwatamani tena. Kuna vijana walikataa mabinti kisa wale mabinti wanatoka kwenye familia za kimaskini. Baadaye Mungu amewabariki wale mabinti na walikoenda wamefanyika baraka na wanaishi maisha mazuri. Usije ukampoteza mtu kisa muonekano wa leo. Usije ukamtupa mtu kisa muonekano wa leo. Kesho ya mtu anayejua ni Mungu peke yake. Jaribu kumuuliza Mungu, huyu mtu aliye karibu na mimi umembebesha hatua gani? Kumbuka wale watu ambao Mungu amewaandalia hatima kubwa wanapitaga mahali pagumu. Kaangalia safari ya Ibrahim, alitoka nyumbani kwao akaenda mpaka kafika mahali akatangaza kwamba mke wake ni dada yake. Yusufu aliuzwa mpaka na ndugu zake, wakaazimia kumua na wakatangaza wamemuua. Jamii ikajua Yusufu amekufa, wazazi wakajua Yusufu amekufa, kila kona akajua Yusufu amekufa. Lakini kumbe Mungu ameandaa. Na bado alipofika kule, mke wa Potifa akajaa na roho ya zinaa, akamtamani, akawekwa kwenye magereza.
Ni njia wanapita pagumu, lakini kesho yao ni kubwa. Nenda kamwangalia bwana mmoja anaitwa Daudi, Mfalme Daudi. Aliwekwa polini akapigana na dubu na simba, wote akawapiga. Bado akaja akatokea kupigana na Goliath, akashinda, akaingia kwenye vita na yeye na mfalme Sauli. Sauli anamuinda Daudi, lakini bado ilikuwa ni njia yeye kushinda, na Mungu akamweka mahali pakubwa. Hata wewe unaweza ukafika mahali ambapo jamii haitegemei kwamba utafika. Kuna watu wamezoea dharau, akimwona mtu anasema huyu hana kitu, ataniambia nini? Utaniambia nini wewe? Yule yule anayesema atakwambia nini, kuna siku Mungu atakubariki na atakuja kuomba ushauri kwako. Usilie, neema ya Mungu ipo na baraka za Mungu zipo. Kesho ya mtu anayejua ni Mungu peke yake. Nenda kasome kitabu cha Yeremia 29. Mawazo nayowazia ni mawazo ya amani, si kuwapa tumaini siku za mwisho, si mawazo mabaya, wala njia za Mungu mwanadamu hawezi kuzifikia. Endelea kumtegemea Mungu. Nimekuombea mwezi wa sita usipite bila Mungu kutenda baraka kwako. Mwezi wa sita usiishe bila Mungu kufanya njia kwako. Yeyote aliyokwama Mungu aende ayafanye yaende mbele. Kwa jina la Yesu,